You very much. Asante, asante. So Your Excellency, let me very quickly, kwa sababu ninaona mvua inakuja na uko na two other functions in the course of the day today. So kwa hivyo mimi nitakimbia haraka sana, na kwanza ni kusema asanti, asanti sana kwa sababu umetushikilia sana kama Nakuru County na pia hasa hata kama Kuresoi in general na Kuresoi North specifically. Sasa Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa the other time when we were launching barabara, na pia round hii pia umetupatia barabara kadhaa area hii, lakini hiyo nitawacha utakuja kuyasema. So we thank you very, very much for that. Mheshimiwa Rais, nimekuja kwa ofisi yako kukuomba sana, nikakwambia mimi niko na shida moja kama governor wa Nakuru County, na hiyo shida ningetaka affirmative action kidogo upande wa Kuresoi North na Kuresoi South sana. Iko pia katika eneo zote za Nakuru County, but very much so hapa. Mheshimiwa Rais, mabarabara zangu hapa ni mbaya sana in general. Na nilitaka tu uone hivyo. Unajua, in general I wouldn't say that. I would say we are trying, we are doing well. But Your Excellency, if there is a way you can give us a little affirmative action. Nakuru County has the biggest number of roads, hizi county roads in the country. Na nikikuja hapa Kuresoi North and South kwanza, nakuta miaka yote, miaka yote hakuna siku barabara zimeweza kuwa sawa sana. Na ukweli, it is not just my term, but all the other terms before me and before that. But ukweli, Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu pia mvua ni mingi hapa, na since we just keep maraming, after tuna maram, mvua usually inakuja inabeba. So ukiweza tafadhali tupatie mabarabara hii area. As you know, Your Excellency, these people of Kuresoi are very hardworking, just like other people of every part of this county. But hapa chakula ni mingi, maziwa ni mingi, pyrethrum ni mingi, viazi ni mingi, na without barabara, Mheshimiwa Rais, tunaumia sana. So mine is really, niseme tu, niko na pesa kidogo ya county, but najaribu sana, lakini ni kidogo sana given my area of coverage and the dilapidated state of the roads, kwanza Kuresoi North and Kuresoi South. Nisaidie tu Mheshimiwa William Ruto. Nikipitia hapo niseme pia wakati wa bursary pia umefika. Ningetaka tu kutangaza, put in your applications. This last financial year tulipatiana 29 million shillings za bursary hapa Kuresoi North, and we are about to do a lot more this financial year. Kwa hivyo kama mzazi ana need, fill in your applications through the offices of the MCA, na wacha turudishe so that tuweze kuwapatia bursary. We have over 400 million za bursary Nakuru County mzima. So I want you to take advantage of that. Hapa Kuresoi North, in the last year we have built 13 new ECDs, na pia tumeleta ile school feeding program. Watoto wetu wanakunywa fortified porridge huko kwa shule. Imesaidia sana because our enrollment has increased, na hata mashule yenye ilikuwa imefungwa, Mheshimiwa Rais, sasa imefunguliwa. Some of them have been opened. We also continue to give 30,000 shillings for capitation. Kwa hivyo mlete watoto wenyu katika vocational training college centers zetu, wale wenye hawakuenda university na hata pengine hawakumaliza form 4, but wanataka kuwa plumbers, mechanics, hairdressers, caterers, anything. So we give money so that mzazi hautalipa chochote, ile tu pesa utalipa ni ya examination fee na lunch, na hiyo tumeongea na MCAs, kama uko chini pia tunakupatia kama bursary, so that as a parent hawa maGen Z wetu watoke base waingie huko kwa vocational training colleges. Under agriculture, Your Excellency, I really want to thank you. Tulipoingia, na mimi, the reason, by the way, I really support William Ruto. Mimi si support William Ruto kusema tu. The reason I'm support ni kwa sababu ya ile vision ako nayo for this country. Now, on top of not just a vision, but amekuwa akiifanya na imekuwa. One of the major ones, Your Excellency, being a governor of a very agricultural county, nashukuru sana the subsidized fertilizer yenye umeweza kutupatia. Hiyo fertilizer tulipoingia, it was over 7,000 shillings per bag.
Na sasa iko 2500, na mimi kama governor tukiwa na my county government tumeleta fertilizer hapa last mile mashinani, na hapa Kuresoi North naona mshanunua over 8000 bags within this season. So nataka tuendelee kuchukua. Mungu na yeye ametupatia mvua mingi, kwa hivyo chakula inaendelea kuzaa, na vile mheshimiwa MP amesema we can feed the country, si ndio hiyo? Hawa watu wanafanya kazi sana. And our support for the county, tumepeana over 19,000 seedlings hapa za avocado so that muweze kupanda avocado not only for nutrition at home but pia to make some money. Pia tumepeana hapa Kuresoi North over 2 million seedlings za pyrethrum. As you know, it's one of our flagship projects, so tuweze kuzipanda kwa sababu bei iko, bei ni mzuri, guaranteed returns hapo, na sasa mnaweza kulipwa on time. We have vaccinated over 28,000 animals na tunaendelea kufanya haya, Your Excellency, plus tumepeana kama county artificial insemination AI kwa cooperatives. Hapa tumepatiana kwa 7 cooperatives, and I want you to announce, Your Excellency, because you have also given us 2 coolers zenye tunaleta hapa za maziwa na zingine bado ziko kwa barabara as we support the dairy value chain. So we really, really thank you. We continue to process titles. Kama hapa Lagwenda settlement tunaendelea hapo the processing of titles about 180, na pia Your Excellency bado hatujamaliza kabisa ile maneno ya caveats, so watu pia tunataka tumalize kabla time iishe hapa karibuni, so waweze kutransact na mashamba zao. Nikimalizia, Your Excellency, one big question, na najua utatujibu hapa, utatuambia ni ile maneno ya Itare Dam. Itare Dam itatusaidia sana Nakuru being a water scarce county, na kwa sababu iko kwa hili eneo pia itasaidia kaa sana hata kwa kazi na tena even water for human consumption, for our animals na even for our farming. So Your Excellency, we just continue to pray for you that tutaweza kutatua hiyo shida so that tuweze kupata hiyo maji. Na asanti sana pia, as much as we ask, it is also good to appreciate and say thank you. About 2 weeks ago, Waziri Soipan alikuja tukaenda na yeye pale Kuresoi South, na ile stadium ya Olenguruone yenye imekwama miaka yote, sasa umetusaidia tumeweza kukwamua pamoja na Afraha Stadium huko kwa Gikaria Nakuru Town. So vile tu Mheshimiwa MP amesema, if it is possible, Your Excellency, if we can get even a smaller stadium hapa Kuresoi North, tutashukuru, tuseme asanti kwa sababu youth hapa ni wengi sana. So thank you also for the markets. You have given us modern markets, na tutarudi siku ingine kuzifungua hapa karibuni. Zinaendelea vizuri, hata zile zinakwama kidogo tumesukuma contractors, because you have done us well by giving us 2 markets hapa Kuresoi North, addition of hostels, na pia unatuenda kutujengea affordable housing hapa Kuresoi North. Because Your Excellency, you have said that no part of Kenya will be left behind. So we must make sure that everybody moves along together. Kwa hivyo asanti, asanti for coming today. Pia nishukuru sana PS Ngeno, Engineer Festus Ngeno, ametoka hii area. Pia niseme asanti Your Excellency, ulitupatia huyo PS wa environment, pia ulitupatia Waziri Lee kama waziri wa industry, na pia Waziri Hinga kama waziri wa housing. So as Nakuru County pia wacha tuseme asanti na thank you Engineer Ngeno for your leadership in terms of conservation. Na I am one very happy person kuona tukianza hii maneno ya conservation where our forests have been degraded, na sasa tutazirudisha so that tuweze kupata maji, good climate, good environment, and thank you for involving the community and even having those from the community work there. So in conclusion, this integrated conservation and livelihood program yenye umetuletea, na asanti Mheshimiwa Rais kwa kushikilia, that has been launched today, breathes a new life into this shared vision, and it ensures that conservation is not exclusion but inclusion, not punishment but opportunity. Asanti sana as we live together with our forests, tukizimanage na kuziconserve so that they can help make our quality of life better. Asanti Your Excellency, asanti watu wa Kuresoi, na sisi tutaendelea kutembea even beyond this point. Wacha sasa leo nimuite Mheshimiwa Cabinet Secretary Dr. Baraza Akuje aendelee na program. Thank you.